Mei 11 mwaka 1984 nchini Hispania alizaliwa mmoja wa wanasoka bora kabisa kuwahi kutokea kwenye uso wa dunia. Hii ni stori ya Andres Iniesta, kiungo aliyejiunga na Barcelona akiwa na umri wa miaka 12 tu, akishinda mataji mengi ikiwemo Kombe la Dunia 2010 akiwa na timu ya taifa ya Hispania. Umahiri wake ndani ya uwanja haukuondoa sifa yake ya ubinadamu, kwani nje ya uwanja aliteswa sana na msongo wa mawazo. Mwaka 2009, sio tu Iniesta alisumbuliwa na majeraha, lakini pia alimpoteza rafiki yake wa karibu aliyeitwa Dani, hali iliyotishia safari yake ya kisoka. Hii ilimpelekea kuhitaji msaada wa wataalamu wa afya ya akili ili aweze kurejea katika majukumu yake ya uwanjani pamoja na familia. Safari ya Iniesta inatufundisha kuwa afya ya akili ni muhimu kama ilivyo afya ya kimwili, lakini pia kuomba msaada ni ushujaa na wala si udhaifu. Leo Iniesta anaendelea kuwa mfano wa kuigwa kwa mamilioni ya wachezaji, sio tu kwa uwezo aliokuwa nao ndani ya uwanja, lakini pia kwa kuwa shujaa aliyekabiliana na changamoto ya afya ya akili nje ya uwanja. Kuna wachezaji wengi sana mnateseka na msongo wa mawazo. Ni muhimu kutafuta msaada wa haraka ili kutopoteza vipaji mlivyobarikiwa. Kumbuka, hamko peke yenu. Dunia na familia zenu zinawahitaji kama legendary Andres Iniesta.